Bana, Baba Lao TV tunaendelea kusawazisha vitu vyetu kama unavyoona tupo msibani. Blaza na kwaje bro?
Shwari kaka.
Huyo anaitwa Rocky. Hana budi hata ya kusema sema jina lake sana, mimi naongea. Anaitwa Rocky. Brother, msiba ulikugusaje kama wewe kama msanii?
Kusema kweli nimejisikia vibaya, sio tu kwa upande wa sanaa, lakini pia ni kijana mwenzetu, na hata hivyo naamini alikuwa na ndoto kibao ambazo alikuwa amelenga kuzitimiza. Ya, kwa hiyo inaniuma kuona kwamba hajafanikisha mambo mengi ambayo yalikuwa ni muhimu kwenye maisha yake.
Hivi kipindi bado yupo hai, ulitarajia ngoma kutoka kwake nyinyi wawili mkifanya?
Ya, kwa kweli ingeweza kutokea, lakini bahati mbaya ni kwamba tulikuwa tufahamiani kabla ya msiba wake. Naweza nikasema najilaumu kwa hilo.
Yaani kabla ya msiba mlikuwa mfahamiana.
Yeah.
Baada ya yeye kufa ndo ukamjua.
Ndio nikaa nimemjua ya.
Wanasema kufa kufa fanyeje?
Sijui, lakini ndio hivyo, ila mimi najilaumu kwa hilo kusema kweli. Sikupanga hiyo hivyo, ila imetokea tu.
Sasa blaza, sisi tunataka tujue kitu kimoja, kwa sababu huyu jamaa ameimba wimbo na watu wengi sana wanasema kwamba wimbo ule ni kama vile amejiimbia mwenyewe. Wewe hapo unatuambiaje bro?
Ishatokea sana kwa wasanii wengi, kila wanapofanya jambo aweza kuongea jambo na yanatokea makubwa kwao kama hivyo. Ya, kwa hiyo siwezi kujua kama ni mtu ambaye pia alijua kifo chake aidha vipi. Lakini yote kwa yote kifo ni matokeo ambayo kila mwanadamu lazima yamtokee. Ya, kwa hiyo siwezi kusema kwamba alijitabiria kifo au nini, kwa sababu sijui hapo katikati kulikuwa kunaendelea nini kuhusu yeye.
Aha. Kweli kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo huna comment yoyote kuhusiana na wimbo?
Wimbo sijausikiliza, ila nikitoka hapa nitachukua fursa kwenda kusikiliza ili nijue nini ambacho alikuwa amekiongelea. Kama alikuwa amehamanisha kwamba tayari anajiona kama anaelekea, basi tutajua cha kufanya.
Tofauti na msiba huu, kuna kingine ambacho mnachokiandaa nyinyi kama Rock, wewe kama Rocky Nation?
Najua jana tulishinda studio nikiwa na wasanii wenzangu kama unavyotuona hapa, ili kuweza kumfanyia nyimbo walau ya kumshindikiza. Kusema kweli nilikuwa simjui, lakini kwa sababu ya kuona, cha kwanza ni kijana mwenzangu, lakini pia tena kwenye masuala ya kazi tumejikuta wote tupo katika njia moja. Kwa hiyo sikuwa na ule ugumu wa kusema kwamba simjui bana, siwezi kushiriki kwenye jambo ambalo linamhusu. Kwa hiyo nilibidi nijitoe nikaja kufanya kazi. Nilipigiwa simu na kakaangu Nyago. Tukawa tumejumuika studio kufanya kazi. So mwisho wa siku ndo kama hivi tulivyo hapa, tunataka walau tufanye kitu kwa ajili ya kumshindikiza na ibaki kama kumbukumbu pia kwa familia yake.
Kwenye ngoma ile tumeona mmemba watu wengi sana, lakini kumekosa chuma kimoja. P-Boy Striker, vipi, kwa nini hatujamuona kwenye ile ngoma? Kwa sababu clip tayari zishavuja.
Sijajua ni kwa nini, lakini mimi nachokumbuka aliyenipigia simu mimi ni Nyago. Kakaangu Nyago ndo kanipigia simu tukutane studio. Na nilipofika pale wasanii walifika wengi sana. Ila sikutegemea kama Pibo yangelimisi kwenye ile kazi. Sikutegemea ya, ila inatokeaga na sijajua kiliendelea nini. Kwa hiyo sikuhoji chochote.
Mara nyingi hatuzoei sana kukuona kwenye ma All Stars nyingi nyingi, lakini tumeshangaa hii All Stars imegusa wasanii wengi sana, na pia vile vile kuna watu ambao walikuwa wana hisia fulani ya kufanya All Stars, lakini ile chance wanaikosa. Wewe kwanza, kwa nini uwaga utakagi sana kuonekana kwenye All Stars?
All Stars nyingi naweza nikasema zilichangia kushusha mziki wetu, na ndio maana nilianza kuzikataa. Hata kwenye masherehe sherehe sasa hivi nimepunguza mazoea ya kwenda kwenye masherehe, huwezi kunikuta sana kwenye masherehe sherehe haya. Ila hii hapa imenigusa kwa sababu gani? Cha kwanza, kabla haijamtokea huyu jamaa, mimi mwenyewe nilikuwa nipo kwenye hali ngumu sana. Pengine na mimi taarifa zingevuja kwamba Rocky ndio hivyo tena, ingelitokea, kwa sababu mwenyewe pia nimeponea chupu chupu, sijui ni nini. Ila hii miezi miwili hapa, hii miezi miwili mitatu hapa naona kama ni, yani sijui ni nini, maana vifo vimekuwa ni vingi sana. Kwa hiyo niliposikia kwamba msanii mwenzangu kafa ilinishtua sana, afu ikawa imenipa uchungu wa kukumbuka kile ambacho pia kwangu mimi kilitaka kutokea. Ya, kwa siku sita kusema kwamba nije nishiriki kwenye hii kazi, kwa sababu najua sote njia yetu ni hii.
Asante sana. Hayo yalikuwa maneno ya Brother Rocky Nation tukikuwa kwenye msiba. Tukiwa kwenye msiba na tunaendelea kusawazisha sisi kama Baba Lao TV. Endelea kutufuatilia sana. Big up sana kwa.